Wiki moja tu baada ya madai kuwa kuna baadhi ya wawakilishi wadi wa Nairobi wanaofuja pesa za ufadhili wa masomo ya wanafunzi wasiojiweza, tume ya EACC sasa imeonekana kukamilisha uchunguzi wake. Duru za kuaminika kutoka EACC zinaelezea kuwa watu sita wakiwemo Alvin Orlando Palapala ambaye ni mwakilishi wa wadi wa Kitisuru, Tabitha Saidi Luchesi ambaye ni mkewe mwakilishi wadi, James Mariga Momita ambaye ni mhasibu wa kaunti ya Nairobi, Elijah Mathenge Derito ambaye ni mwajiri wa kaunti ya Nairobi, wakiwa pamoja na Martha Karungari Wambugu ambaye ni mfanyakazi wa kaunti hasa aliyesimamia utoaji wa hundi za fedha za ufadhili wa masomo, na Daniel Charles Karani Mugo kwenye idara ya uhasibu ameshtakiwa. Wote hawa wana mashtaka sita ya kujibu yakiwemo njama ya kufuja pesa kinyume cha sheria, pili, utumizi mbaya wa ofisi kinyume cha sheria, tatu, kugushi stakabadhi ili kufuja pesa za ufadhili wa masomo ya wanafunzi, kubadili majina ya stakabadhi muhimu, pia ufujaji wa pesa na mwisho utumizi wa kampuni ya kibinafsi kufuja pesa. Mashahidi wapatao 10 hivi wameorodheshwa huku EACC ikidinda kutoa majina yao kamili kwa sababu za usalama wao. Sita hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kitisuru wanadaiwa wamekuwa wakishirikiana na kubadilisha majina ya hundi za wanafunzi walizopata kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi za ufadhili wa masomo na kutumia pesa hizo kwa manufaa yao. EACC pia imethibitisha kuwa mkewe Palapala ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Enatalvo Limited amepokea pesa hizo za wanafunzi baada ya majina ya hundi kubadilishwa hadi kwa jina la kampuni yake. Zaidi ya shilingi milioni 5 hivi zinasemekana kufujwa. Hapo jana wenyeji wa Kitisuru walifanya maandamano wakimtaka Palapala kujiuzulu.
Tunahuzunika sana tukiona mheshimiwa wetu anaiba basari za wananchi.
Tunataka kama wana Kitisuru kumrecall.
Sisi wenyewe voters, we have our rights. Na kama tuko na rights zetu, tutaitumia hiyo rights zetu yenye tuko nayo kwa mkono. Lazima tutoe hii coronavirus hii ingine yenye imetokelezea inaitwa Orlando.
Nikakuta basari tatu ziko kwa dustbin. Alvin anafanya nini kwa kiti?
Kwa sasa ni kusubiri tu kuona iwapo afisi ya DPP itaridhishwa na uchunguzi wa EACC na kuwashtaki sita hao. Daniel Kariuki, K24, Wikendi.